Mheshimiwa mtazamaji wa mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile hali ilivyo kisiasa na kuchanganua moja kwa moja. Naomba tu kaweze kunifuatilia, maana naleta hii kanda chini ya dakika 10. Ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi, ukiwa katika taifa letu la Kenya, nifahamishe tu ni kaunti ipi ambayo unatazama hii kanda kutoka, ukiwa mataifa mengine pia nashukuru unaweza kutufahamisha unatazama hii kanda kutoka country ama taifa lipi, ili kujua watazamaji wetu wanatutazama wakiwa maeneo gani. Karibu sana ili tuchanganue siasa pamoja. Habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari inasema ya kwamba Rais William Ruto ameweza kuchafuliwa jina lake, na katika kanda hii tunaenda kuangazia ni kivipi rais amechafuliwa jina na ni nani ameamua kufanya hivyo na sababu ni zipi. Kabla ya kuzama kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini niko na ombi moja tu. Vile unaendelea kutazama hii kanda, tupe a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu, ili tuweze kufahamisha wengi zaidi. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu kiheshima ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribe. Na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zozote pindi tu tunapozungumza katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Karibu ili tuendelee pamoja. Kulingana na gazeti la Nation, limeweza kuchapisha habari kuhusiana vile Rais William Ruto amechafuliwa jina kama mwanasiasa ama kiongozi wa taifa. Nation imeweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba Kawira, hiyo ni headline, Mwangaza, my impeachment is Ruto's only finished project in Meru. Aliyekuwa gavana katika kaunti ya Meru Mwangaza anadai kwamba mradi ule ambao umeweza kufanikiwa na Rais William Ruto ni kumuondoa afisini Mwangaza. Gazeti hili linaendelea kusema ya kwamba former Meru Governor Kawira Mwangaza has dismissed President William Ruto's upcoming development tour of the county as a sham. Ms. Mwangaza, a long-time ally of President Ruto, said the only project the head of state can commission is my removal and the new governor in Meru. Anadai kwamba mradi ambao umefanikiwa na Rais William Ruto tangu achaguliwe kuwa rais, haswa to be specific in Meru County, ni kumuondoa afisini Mwangaza. Pia anadai kwamba Rais William Ruto kuanzisha ziara haswa katika kaunti ya Meru is a sham. Pia anadai kwamba akienda kule Meru ni kumwendorse ama kumtangaza gavana yule ambaye ako ofisini baada ya Mwangaza. Now, I want to put this into perspective kwa sababu huyu mwanasiasa ambaye alikuwa gavana amechafua jina la Rais William Ruto na kusema ya kwamba mradi ule ambaye ameweza kufanikisha na kufaulu haswa katika kaunti ya Meru ni kumuondoa Kawira kama gavana uongozini. Now, I want to put this into perspective. Kwa nini Mwangaza ameanza kumvokea Rais William Ruto baada ya yeye kung'atuliwa mamlakani kama gavana? Point number 1. Aliyekuwa gavana huyu Kawira Mwangaza is planning to join forces with former Deputy President Rigathi Gachagua to rally against Ruto in Mount Kenya. Mwangaza huenda ajiunge katika kambi ya Rigathi Gachagua kuhakikisha ya kwamba Ruto apati nafasi ya uongozi ama nafasi ya kisiasa haswa katika eneo la Mlima Kenya. Kwa nini nasema hivyo? Sasa hivi kuna waziri wa utumishi wa umma katika serikali ya Rais William Ruto ambaye ni Justin Muturi. Sasa hivi yeye ako against Ruto, his boss, kwa kusema ya kwamba we want answers over abductions, mambo ya utekaji nyara, na akasema yeye haendi kuhudhuria vikao vya mawaziri ama baraza la mawaziri hadi siku ile ambayo rais atatoa majibu nani na ni kwa nini, ni akina nani walikuwa wanateka vijana wa Kenya nyara na ni kwa nini walikuwa wanawaua wengine. Ikumbuke kwamba Justin Muturi anatoka eneo la Mount Kenya West, no, East, Mlima Kenya Magharibi. Na sasa Kawira anatoka eneo hilo. Sasa wataungana na watu wa Mlima Kenya West penye Rigathi Gachagua anaongoza ili kuhakikisha ya kwamba 2027 kutakuwa kugumu kwa uongozi wa sasa. So Mwangaza is planning to join Rigathi Gachagua's camp. Number 2. Kwa nini Mwangaza anaendelea kumvokea Rais William Ruto na kumlaumu haswa kwa kung'atuliwa kwake uongozini? Number 2, Rais mwenyewe he never defended Mwangaza's removal from office. Kwa sababu Mwangaza alichaguliwa kupitia, hakuwa na chama cha kisiasa as an independent candidate, akafaulu na akachaguliwa kuwa gavana. Sasa baadaye akaona sitaendelea kustahimili kijibaridi cha kisiasa kwa sababu wawakilishi wodi wameanza kuniandama, akaruka akaingia katika chama cha UDA ili UDA ni chama cha rais kiweze kumdefend ama kumtetea ili asing'atuliwe mamlakani, kwa sababu akawa friend to President William Ruto. Lakini inaonekana hakutetewa, ndio maana ameanza kumvokea na kumlaumu pakubwa. Na nimekuja kugundua there is no permanent friendship in politics, whether you like it or not. Mwaka huu ama miaka hii mitano tuko pamoja, miaka ingine mitano I'm not with you. Point number 3. Kwa nini Mwangaza anamvokea na kumlaumu Rais William Ruto? Number 3, vile naona ni kulemaza nguvu za kisiasa za Profesa Kithure Kindiki. Kwa nini nasema hivyo? Meru na Tharaka Nithi na kuna kaunti nyingine hapo Embu. Kaunti hizi tatu zinatoka eneo la Mlima Kenya Magharibi. Sasa vile Kindiki hakuzungumza kuhusiana na kung'atuliwa mamlakani kwa Mwangaza, sasa atahakikisha ya kwamba nguvu za Kindiki zimelemazwa kisiasa ili ikifika hata 2027 Ruto hawezi enda na yeye. Hata akienda na yeye watazama kulingana na vile anaweka matamshi yake ya kisiasa. What do you think? Kulingana na wewe, just my opinion, ni vile naona kuna tofauti kubwa ya kisiasa kati ya uongozi wa sasa na watu wa Mlima Kenya vile inaonekana, lakini tudumishe amani. Tumeona vile siasa zimechukua mabadiliko mengine, lakini hayo ni maoni yangu. Maoni yako ni gani kuhusiana na Mwangaza Kumvokea Rais William Ruto? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Na usisahau kutupea a like. Please, I'm requesting you to give us a like on this particular video. Let's meet in the next video. Be blessed by our supreme being, all loves of the heaven. Let's meet in the next video. Bye bye.